Andu ainge kunduani mambita mukolae. Andu ainge kunduani mambita mukolae. Na nini site umana andu ni kwanangana makanywa. Na nini site umana andu
Aya. Iwe nzililo mbaitũ nzililo. Nzililo.
chando. Ii ndukaiwe ndeto chando.
Iwe nzililo sia mwana witu. Aya, let's go.
Asante sana, na nitaomba sote tuweze kusalia wima, tusiketi. Sisi sote tusimame, sisi sote tuweze kusimama kwa heshima ya wimbo wa taifa, wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwa sala fupi. Niwaombe wale wote walio na kofia zisizo rasmi tuweze kuzivua kwa heshima ya wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tukisalia kusimama, naomba unikubalie nimwalike Mchungaji Kilei Ndavi aweze kutuletea sala kwa kifupi.
Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru wakati kama huu, tunakushukuru kwa siku ya leo ambao tumepata kibali mbele zako na mbele ya serikali yetu ya Kenya, na ukatubariki kuwa na naibu wa rais wetu Profesa Kindiki ili aweze kutembelea maeneo haya ya taifa ya Kenya. Hivyo kwa jina la Yesu, katika mwanzo wa mkutano huu tunaomba uwepo wako, tunaomba neema yako, tunaomba ushindi mkuu, tunaomba kubarikiwa rohoni na kimwili. Angalia ndani ya taifa yetu na uangalie Yatta jinsi ilivyo, na sisi sote tuko hapa ili tuweze kusikia ni mambo gani umeamrisha kiongozi wetu ili aweze kuyafikisha kwa taifa letu. Tunainukia shetani na mapepo yote na maupinzani yote ya kila kazi njema katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu ishie milele. Asante Mungu ishie milele. Asante kwa naibu wa rais. Asante kwa viongozi wote. Asante kwa akina mama. Asante kwa akina rika. Asante kwa wazee na wote ambao wako mahali hapa. Inuliwa na kutukuzwa. Asante kwa mwanzo wa mkutano, na tukiendelea na tukimaliza tutakushukuru. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini. Amen.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa ruhusa yako naomba tuketi. Yatta hoe! Yatta hoe! Wacha nione mikono tumpungie Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumkaribishe rasmi ndani ya Yatta. Asante sana Your Excellency. Na pia ninataka sasa mnikubalie kwa heshima niweze kumwalika mbunge wa Mwala na katibu wa mpango wa chama chetu tawala cha UDA, Mheshimiwa Vincent Musyoka Kawaya, engineer. Wapi makofi, shangwe na vigelegele aweze kutuletea Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu sana.
Makovi asu mukuna ti mausoma syindu ila ngwete vaa kunangai makovi na muyekana.
God is good and all the time. Your Excellency, karibu sana. Your Excellency, we've already made our speeches, except that kuna mambo kadhaa nimeambiwa ni ya present kwako kidogo kabla you make your speech, na pia nikitambua kwamba mmoja wetu ambaye pia ni ametusaidia kwa kufanikisha leo anaitwa Anastasia, pia hajapata nafasi ya kutusalimia, kwa hivyo labda utamjalia. Your Excellency, hawa watu wa Yatta tumeinteract na wao sana, na kuna projects kadhaa wameniuliza ni mention. Na one of those projects ni tarmacking ya Matuu Ikombe Katangi Road. Wameniomba pia nitaje barabara ya Kimangu Malikiti Matuu. Pia wameniomba niongelelee, nikuulize kuhusu Matuu Market Shed, na najua uko na mpango hata kubwa kuliko ile kitu mnauliza. Si mimi namjua. Pia wameuliza mambo ya extension ya street lighting program. Your Excellency, tulifanya miradi tatu ya street lighting program hapa wakati nimekuwa chairman, lakini pia wanaomba extension ya the same pamoja na high floodlights tunaziita high masts. Pia wanauliza wasaidiwe katika completion ya treatment plant ambayo inafanyika NYS, that's a stalled project ambayo wanaomba iharakishwe kidogo. Na pia wanaomba Kithimani, we already have a government market that is ongoing, lakini wanauliza pia in addition waweze kupata market shed. Na kwa hivyo Your Excellency, kwa sababu nimesema nimezungumza na hawa, ya muhimu nimewaeleza kwamba ndio hiyo mambo yote ifanyike. Pia nayo itabidi na nyinyi mkubalie mbunge wenu atembee katika safari ya kutafuta hizi vitu, kwa sababu sisi wale ambao tumeamua siasa nyuma, mambo ya maendeleo mbele, tumetembea na tunaendelea kuona matunda ya kutembea na serikali. Ama nyinyi hamna habari hiyo matunda inaendelea kupatikana kule Mwala? Mko na habari? Mko na habari inaendelea kupatikana kwa Mwengi Mutuse? Na kwa hivyo hawa wamempatia ruhusa mbunge wa hapa awachane na mambo ya Wiper, asonge na sisi tuende tutafute maneno ya mabarabara, maneno ya stima kule State House, tuweze kuleta kwa vijiji zetu. Kana muina munenga mwana zu? Ni mwanenga Basili mwana mwazia umemea nololoni mwazia athukiwaka mwana sindu au keva ako tukulilia kuya bithite au milama ande kulasi kulaka wa meuilatia basi. Haya, Yatta Dam, eh? Najua pia His Excellency yako na comprehensive overview ya constituency, na kwa hivyo sitaki kuzungumzia kwa sababu yeye ndio muungwana wa kuzungumzia mambo ya serikali. Lakini nikimkaribia, si mnaona ni jamaa yako sawa sawa? Jamani, si hata mnaangalia kipimo yake. Jamani, si mnaona hata mmemsikiza maneno yake ni maneno ambayo yako na heshima. Maneno ya kiongozi ambaye sio wa kugawanisha watu. Maneno ya kiongozi ambaye hatusi watu. Si mmeona na huyu ni rafiki yetu, mtoto yetu pia. Si mnajua ametoka wapi? Mwaizo manakana kae kaba. Kakalunga leo itata musuma walo hilo. Mwaizo manakana kamugamba kaito. Mwaizo manakana mukamutha kendi. Takaka kangi okaito. In fact twina ciana ile sito. Na kwa twina Kindiki ba, twina mwana witu, we have our son also who is the Deputy President of the Republic of Kenya. Kwa hivyo kwa hayo mengi, Your Excellency, karibu sana, nikukaribishe ndio uweze kuzungumza. Asante sana.
Nyuma tunasonga tukisonga. Wangapi wameamua hapa ni kusonga tukisonga tukisonga? Basi asante sana kwa sababu ya muda, na najua mmekuwa hapa kwa wakati mwingi. Wacha nijaribu kufupisha maneno ndio tumalize. Najua viongozi wetu hapa wameongea. Kina Kawaya si wameongea? Kina Nimrod Mbai, ule hajasalamiana ni ule nimekuja naye anaitwa Mwengi Mutuse.
Na yeye nitamuita asalamiane. Ama namna gani jameni? Sasa mimi niwashukuru wale viongozi ambao wamesimama na serikali, viongozi wa sehemu hii. Huyu Kawaya ndiye organizing secretary wa chama cha UDA, rafiki ya rais, na ametumia hiyo urafiki na hiyo kazi amepewa kusaidia mambo ya maendeleo mingi, sio tu Mwala, sio Machakos peke yake, Ukambani kwa jumla. Huyu Kawaya amefanya kazi kubwa sana akitumia ile opportunity yako nayo, ni rafiki ya rais. Hao viongozi wengine kina Nimrod Mbai ni rafiki ya rais. Mnajua Nimrod Mbai? Wako Lucky Tui Sombe anaitwa Kuzaza. Mnajua Nimrod Mbai ama hamjui? Anatosha atoshi? Kawaya anatosha atoshi? Mwengi Mutuse anatosha atoshi? Na Mwalio je? Mnajua Kaba Mwalio wa Masinga? Kaba Mwalio Masinga anatosha atoshi jameni? Kwa hivyo niwashukuru sana hao viongozi, wamefanya kazi kubwa, kwa sababu watu ya Ukambani, wakati Kenya inapata maendeleo, hata nyinyi mko na haki ya kupata maendeleo. Ni kana tiguo? Si hata nyinyi mnalipa ushuru jameni? Kuna mwananchi alipi ushuru? Kuna viongozi hapo nyuma walikuwa wamesema ati ho, kama ulipigia William Ruto kura kutakuwa na maendeleo kwako, kama hukupiga kura hiyo sehemu itasahaulika. Hiyo ni kinyume na katiba ya Kenya. Na rais amenituma hapa niwaambie hivi. Ya? Rais amenituma niwaambie, kwanza kabisa anashukuru watu wengi sehemu ya Yatta, sehemu ya Masako walimpigia kura, anasema asante. Ya pili, rais ameniambia niseme hata wale hawakumpigia kura ni haki yenu. Ile kura mlipiga ilikuwa haki yenu, na muwezi dhulumiwa ama muteswe ama mubaguliwe ati kwa sababu haukupiga kura mahali fulani, kwa sababu yeye ndiye alipita. Sasa ni rais wa jamhuri yote ya Kenya, ni rais wa wale walimchagua na ni rais wa wale pia hawakumchagua. Na ameniambia niwaambie hata wale wachache hawakumpigia kura, anajua ya kwamba kesho mtampigia. Kweli si kweli jameni? Si mtamkumbuka siku ingine? Kwa hivyo wale watu wanasema sijui sehemu gani itengwe kwa sababu hawakupiga kura, au ni adui wa taifa la Kenya, kwa sababu siasa ni mashindano ya nani atakuwa kiongozi. Mwenye kura yake imekuwa mingi anakuwa kiongozi wa wote. Mwenye kura yake haikutosha anangojea maybe siku ingine Mungu atamkumbuka. Sio ati uadui ukipita unawacha watu wengine. Akamba measiata. Mnataka ni kana tiguo? Mnataka nchi yetu iwe na umoja na tupeleke maendeleo kila mahali, ama mnataka tubague sehemu zingine za Kenya? Mngetaka tukae na nchi moja, taifa moja ambayo haina ubaguzi. Mumepokea ujumbe wa rais vile amesema? Amesema asante wale walimchagua na wale hawakumchagua hiyo siku, hiyo ilikuwa haki yao na watamchagua kesho. Ni kweli si kweli jameni? Wacha nione salamu ya rais hapa, wale wananituma na salamu ya rais. Wacha niseme mambo machache. Kwanza, tunaendelea kusukumana na uchumi ili gharama ya maisha isiumize wananchi sana. Tangu 2022 mpaka sasa tumepiga hatua kidogo, lakini bado tunang'ang'ana kwa sababu tuko na miaka ingine 2.5 ili kuhakikisha kwamba uchumi hauumizi wananchi sana. Mnajua wakati Rais Ruto amechaguliwa 2022 kulikuwa na shida kubwa, uchumi ulikuwa umeharibika kabisa na bei ya bidhaa muhimu zote zikakuwa zinapanda kila siku, kwa sababu mwaka wa 2020 na 2021 hakuna kazi iliendelea Kenya kwa sababu ya ugonjwa wa corona ambao ulifanya tufunge biashara, tukafunga mahoteli, matatu zikasimamishwa, masoko yakafungwa, watu wakaambiwa wasiende kazini kwa zaidi ya mwaka moja na nusu. Hiyo ndio iliharibu uchumi mpaka ukaona 2022 September, wakati Rais Ruto anaapishwa, shida ilikuwa mingi, bidhaa muhimu ilikuwa ghali sana, mpaka kukakuwa na maandamano ya unga, kwa sababu unga ilikuwa 250 shillings kwa kilo mbili, paketi moja 250. Si ni kweli jameni? Petroli ilikuwa imepanda ikafika 217 shillings per liter. Sukari kilo mbili ilikuwa 520 shillings, 2 kilos of sugar. Rais na serikali tumeng'ang'ana na hiyo hali. Hiyo bei ya bidhaa muhimu imepungua kiasi, hata kama bado haijafika mahali tungetaka ifike, kwa sababu ile unga kilo mbili ilikuwa 250, sasa ni 165. Imepungua kiasi, lakini bado tungetaka iendelee kupungua mpaka ifike shilingi 100 kwa kilo mbili. Tuendelee na hiyo kazi jameni, tuendelee tusiendelee? Na tuko na miaka miwili na nusu ya kukamilisha hiyo kazi. Ile petroli ilikuwa 217 shillings lita moja, ambayo inafanya nauli zipande. Sasa tumeteremsha kila mwezi. Umesikia shirika la serikali la Kawi likitangaza kila mwezi mafuta imepungua kwa shilingi 5, shilingi 3, shilingi 1, shilingi 7, shilingi 6. Kwa takriban miaka miwili sasa tumepunguza hiyo bei kwa shilingi kama 43 kwa ujumla. Ile bei ilikuwa ya petroli 217 a liter ni 174 shillings a liter, na bado tunakazana hiyo bei iteremke hata zaidi, ndio mwananchi asiumie sana. Ile sukari ilikuwa 520 shillings kilo mbili, sasa ni 340 na kilo moja ni 170, lakini tungetaka tuendelee kuteremsha itoke hiyo 340 ifike something like 300 or even less. Ikiwezekana kilo moja 100 shillings, kilo mbili 200 shillings. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee jameni? Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo serikali imekuwa ikifanya ya kujaribu kudhibiti uchumi, na mmesikia shirika la fedha duniani IMF mwezi uliopita lilitangaza ya kwamba nchi ya Kenya katika miaka miwili imepita uchumi wake umepanuka kidogo. Vile tulikuwa uchumi namba 8 barani Afrika kwa ukubwa, sasa Kenya ni namba 6 Afrika. Tumepita nchi ya Ethiopia na nchi ya Angola ambazo zilikuwa mbele yetu kwa mapato ya kiuchumi. Shilingi ya Kenya imeimarika, imepata nguvu kiasi. Hiyo 2022 dola moja ya Marekani ilikuwa shilingi 166 na 7, 167 shillings, $1. Tumeweka nguvu sarafu ya Kenya leo hii kwa zaidi ya mwaka moja, dola moja ni shilingi 128, 129, hapo haipiti hapo for more than a year. Dola shilingi ya Kenya ikipata nguvu, bei ya unga ikiteremka, bei ya sukari ikiteremka, bei ya mafuta ya petroli ikiteremka, mwenye kupata faida ni mwananchi ambaye anapungukiwa na machungu ama uchungu wa gharama ya maisha. That is what we've done in 2.5 years. We have another 2.5 years to even do more before the next election. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo la pili, tukaongea mambo ya kilimo. Tukasema kilimo, watu wengi mashinani wanapata mapato kupitia kilimo, na ndio unaona tumekazana ili tuongeze bei ya mimea tofauti, majani chai, kahawa. Na hapa Ukambani tumesema sasa tumeanza kuangazia mimea ambayo inakuzwa hapa Ukambani. Kuna sehemu kidogo hapa Masaku ziko na kahawa, lakini sehemu zile zingine iko na machungwa, iko na maembe, iko na nzoo, iko na ndhoko, iko na ndengu. Kweli si kweli jameni?
Kwa hivyo mimi nimesema kama naibu wa rais, vile nimeitana mkutano wa kahawa na majani chai na maziwa, sasa nataka niitane mkutano wa watu ya Nzoo, watu wa Ndhoko, watu wa maembe, watu ya niitane nisiitane jameni? Ndio tutafutie hiyo mimea bei. Mutakuja kwa wingi watu ya Yatta, Machakos mtakuja, Kitui watakuja, Makueni watakuja. Wangapi wanasema tuitane mkutano wa kutafuta bei, kutafuta bei, kutafuta bei? Hiyo ndio itatusaidia tuweke nguvu mashinani kwa mwananchi aliye huku chini, apunguziwe gharama ya maisha na ile mapato anapata kutoka kwa kilimo iimarike. Tuendelee na hiyo kazi. Jambo la tatu, tukasema watu wengi hapa mashinani kama sio wakulima ni wanabiashara ndogo ndogo huku vijijini. Kweli si kweli? Siko mama anauza mboga, siko mtu mwingine ako na biashara ya kinyozi, mwingine ako na saloon. Ni kweli si kweli jameni? Ndio tumesema wale wachuuzi hawkers na wale wa mama mboga, badala ya kuwaachilia vile tumewaachilia hapo nyuma, biashara zao wanafanya huko nje, wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na vumbi. Tuwapatie heshima, tuwajengee masoko ya kisasa. Na ndio unaona Kenya mzima tunajenga masoko ya kisasa. Sio hiyo shade mnauliza, sio ile shade mmetuma Kawaya ati shade ya Matuu, shade ya Kilimani. Hapana, sio ile, ni soko ya kisasa, modern market, ya ghorofa ya nini? Hapa chini wamama waende wauze mboga, wachuuzi wauze mali mali pale chini. Na hii wamama wanauza mboga, ile vitu ambayo inaweza haribika, kila soko ambayo tunajenga iko na cold room. Cold room ni nyumba ya barafu, mahali ile nyanya iwekwe na sukuma wiki isioze, isiharibike. Ndio mama auze leo na kesho na kesho kutwa mpaka siku ile hiyo stock itamalizika. Tuendelee na hiyo kazi ya kujengea wanabiashara wadogo wadogo masoko. Tuendelee tusiendelee? Vile vile hiyo soko tunajenga kwa hapo chini, after cold room kuna nyumba ya mikutano, social hall, na pia kuna mother's room ambaye wazungu pia wanaita lactation room. Mother's room ni chumba cha wale akina mama wote wako na watoto wadogo wananyonya. Ndio biashara yako isiharibike ati kwa sababu uko na mtoto mdogo. Wewe beba mtoto wako na ule anatunza mtoto, muende sokoni. Wewe uingie kwa soko kuuza mboga yako na nyanya na cabbage na viazi na carrot. Wacha watoto wote wadogo wanawekwa kwa hiyo chumba cha akina mama, mother's room. Unafanya biashara, mtoto akisikia njaa unaitwa mama, unaingia pale, una sort out mtoto, alafu unarudi unaendelea na biashara yako. Wamama oye! Wamama oye! Badala ya mama kukaa nyumbani kwa sababu uko na mtoto mdogo. Si mtoto ni baraka jameni? Si mtoto ni baraka? Ni baraka si baraka? Mtoto hapasi kututatiza. Tunaweza endelea na mambo yetu hata kama akina mama wako na watoto wadogo. Na mbona wanaume hawajibu wakati nauliza kama mtoto ni baraka? Ni akina mama peke yao wanajibu. Kwa nini? Nyinyi wanaume hao watoto wanatoka wapi? Si nyinyi ndio mko na hiyo maneno? Kweli si kweli? Wanaume hoi. Mimi nauliza watu wote, wazazi wote, mtoto ni baraka si baraka? Kwa hivyo tuko na mother's room, tuko na cold room ya kuhifadhi mboga, tuko na mahali pa kuuzia bidhaa. Kule juu tumetengenezea vijana wetu wa Gen Z na vijana ambao wanaelewa mitandao. Every market iko na laboratory ya computer on the top floor. Tutaweka kompyuta ya serikali 200 za bure, tuweke mtandao ya bure, vijana waende pale. Kama kijana hauzi mboga, Auzi hizo malimali, aingie kwa ICT hub ya hiyo soko pale juu, aingie kwa mtandao, atafute kazi pale mtandaoni, atafute biashara pale mtandaoni. Wale vijana ambao wanaelewa mambo ya mitandao wanajua ya kwamba iko biashara inafanywa mtandaoni. Mtu anatafuta wateja pale kwa mtandao, anauza pale kwa mtandao, analipwa pale kwa mtandao. Badala ya vijana wetu kukaa kwa market na town wakiumia bure na wako na masomo, hawana matumaini, wanangojea kupewa shilingi 100 na mwanasiasa ndio wakapigie mwanasiasa mpinzani kelele. Hiyo ni kutumia vijana vibaya. Kwa hivyo tunawajengea ICT hubs in every market. Vijana waende pale wafanye e-commerce ama biashara ya mtandao. Na pia kuna kazi ama ajira za kimitandao zinaitwa digital jobs, ziko pale. Computer app developer, website designer ama website developer, kazi ya transcriber, kazi kule ya foreign exchange trading. Hao vijana wanaelewa. Ile vijana wanakosa ni kompyuta na mtandao. Wakipata kompyuta na mtandao, wa vijana wengi hawatakaa bure huko, wataenda wajipatie ajira, wapate mapato kupitia mtandao. Na hiyo mtandao uitumie kutafuta hela, sio kutusi MCA na MP na rais. Hiyo haitakusaidia wewe kijana. Ule mtu hutaki na ni kiongozi, ngojea uchaguzi utakuja 2027 umtoe na kura yako. Wewe shughulikia maisha yako saa hii. Hakuna haja hata ukimtusi bado wako kwa kiti mpaka siku ya uchaguzi. Ama namna gani jameni? Tumia hiyo mtandao kujitafutia hela, wewe ujisaidie wewe kijana. So hapa Kenya tunajenga masoko 400. Hizo masoko 400, soko 15 ziko hapa Machakos County. Ile soko kubwa sana Machakos County itajengwa pale Machakos Town ya shilingi milioni 450, 450 million pale Machakos Town. Soko ya pili kwa ukubwa itajengwa hapa Matuu, katika hii Yatta yetu itajengwa hapa Yatta Matuu 350 million shillings. Na iko na hiyo mambo yote nimesema, iko na ICT hub, iko na cold room, iko na mother's room, iko na kila kitu. Iko hata na social hall ya wale wanabiashara wako hapo kufanya mikutano. Na ndio unaona tumekazana kujenga masoko, itakamilika hivi karibuni. Tuko na zingine second level markets ambayo tunaziita ESP, Economic Stimulus Markets. They are smaller but they also have the same facilities. Sisi tunajenga kila mahali, Kangundo Town, Mavoko, Syokimau, Mitaboni, Mutituni, tunajenga hapa Kithimani. Si ya Kithimani imeanza jameni? Ya Kithimani iko 50-60%, 50 something percent already hapa Kithimani. Na mimi nitakuja kuikagua next week. Nikuje nisikuje? Nikuje nisikuje? Nirudi Masako nisikuje? Nirudi? Niendelee kutembea hapa? Unajua for the last 3 weeks, 2 weeks nimekuwa hii Masako. Watu wanashangaa nini naendelea. Wananiambia niende. Mimi siendi. Mimi naenda Western narudi Masako. Naenda Meru narudi Masako. Kwani iko shida? Nirudi nisirudi jameni? So hiyo masoko ya Kithimani nimesema, na mheshimiwa wa hapa Mheshimiwa Basil atatuambia, na hao viongozi tuko nao hapa kina Anastasia watatuambia ni mahali gani zaidi wangetaka tuongeze masoko yetu hapa Yatta na hapa Machakos. Jambo la nne, tuko na program inaitwa Affordable Housing. Hii affordable housing inatusaidia kwa mambo matatu. Hii ni program ya kujenga manyumba ya bei nafuu. Inatusaidia kwanza kupata ajira ya vijana. Hivi tunavyoongea katika affordable housing projects across Kenya, vijana 250,000 wamepata ajira. Wengine ni mafundi, fundi wa mbao, fundi wa mawe, mason, mwingine ni fundi wa stima, electrician, mwingine ni structural engineer, mwingine ni quantity surveyor, Mwingine ni architect, mwingine ni mtu ya mkono ya kusaidia mafundi. Na hiyo yote ni kazi. Si kazi ni kazi jameni? Si wea ni wea? Iko kazi mbaya jameni? Bora inakupatia chakula jioni. Kwa hivyo tuko na over 250,000 young people wamepata kazi ya affordable housing na market construction, na inatusaidia kukuza sekta ya ujenzi ambayo ilikuwa kiasi imesukumwa. Hapa Ukambani mnakuwa na changarawe mchanga mingi sana na mawe ya kujenga. Sasa hiyo imepata market across Kenya because we are building houses in all the 47 counties. Hiyo sekta ya ujenzi, wale wanauza mawe ya kwari na wale wanauza mchanga, wale wanauza kokoto, wale wanauza simiti, wale wako na hardware ya kuuza misumari na mabati, biashara zao zipanuke, waajiri vijana zaidi kwa biashara zao. Tuendelee tusiendelee? Vile vile hiyo affordable housing projects inatusaidia wananchi ambao hawangemudu bei ghali ya manyumba, tuwe na wananchi wengi kuliko hivi sasa ambao wako na manyumba mazuri ya kuishi. So hiyo program inaendelea, na wakati unajenga hiyo manyumba tumegundua ya kwamba watoto wetu ambao wako university, vijana wetu wa university, wale wako Technical Training Institute, wale wako polytechnics, wale wako KMTC, Kenya Medical Training Colleges, wengi hawana mahali pazuri pa kukaa wakati wanasoma. Wanakaa mbali na shule, wanaingiliana huko na mambo ya pombe haramu, madawa ya kulevya na bangi, na hawasomi vizuri. Kwa hivyo hiyo program ya affordable housing tumeamua tutaitumia hiyo pesa, ile pesa ambayo tunaokota pale through the housing fund kujenga hostels ambazo ni za wanafunzi, wakae karibu na chuo, wasome vizuri ili wapite mitihani, wawe watu wazuri, watu focused, ndio wasaidie wazazi wao na watusaidie kujenga nchi ya Kenya, kwa sababu sisi tunaenda tukizeeka, hawa vijana, hii nchi ni yao, hao ndio tutaachia. We need to prepare them, na ndio unaona tunajenga hostels in all our universities. Machakos University tunajenga hostels ama nyumba za wanafunzi za kulala 2,500 at a cost of 1.2 billion shillings. Pia hapa Matuu, si tuko na Technical Institute hapa Matuu? Ndio hii. Oh, tuko hapa. Hii Matuu tunawajengea hostels 340 nyumba za wanafunzi kulala katika hii chuo at a cost of 165 million shillings. Na tuko na program hiyo ya affordable housing pia iko Matuu Town. Tuko na program hapo ya kujenga manyumba 200 at a cost of 440 million. Kwa hivyo hii mambo ya affordable housing market inatusaidia kwa njia hizo nimesema. Jambo la tano ile ambayo tunafanya kama serikali, jambo la tano ni kutafutia vijana ajira, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa na vijana wengi wanamaliza shule na vyuo hawana matumaini, lakini wamesoma. Ndio unaona wale tunaweza andika kazi serikalini, tunaendelea kuandika. Wale ambao wako kwa biashara tunawasaidia kwa biashara. Wale wanataka hii kazi ya muda ya Climate Works ambayo tumeanza, tutawasaidia. Wale wanapata kazi majuu, nchi ya nje, tunawasaidia waende pale wakafanye kazi. Wale wanatafuta kazi mtandaoni, tunawatafutia kazi mtandaoni. We have about 5 major job creation programs that this government is running for our young people. Nimesema wale wamesoma tunajaribu kuwaandika katika serikali kama polisi, kama walimu, kama CHPs, Community Health Promoters. Mnajua ya kwamba serikali hii ya Rais Ruto imeajiri wahudumu wa afya mashinani, wanaitwa Community Health Promoters. Wale wamevaa blue, wale wanapima wewe pressure, wanapima sukari kwako nyumbani.
Hiyo partnership ya national government na county government, sisi ndio tunalipa hao community health promoters 107,000 across Kenya. Hii serikali ndio serikali imeajiri walimu zaidi wengi kuliko serikali ingine yoyote. Hapo nyuma tulikuwa tunaajiri walimu 4,000, 5,000 kwa mwaka. Lakini kwa miaka miwili imepita, William Ruto na serikali yake tumeandika walimu 76,000, 76,000 teachers in 2 years. Mbeleni ilikuwa 4,000 a year, 5,000 a year. 76,000 teachers in 2 years. Walimu wa primary, walimu wa secondary. Na December tutaongeza wengine 24,000 ifike 100,000. Na tutaendelea mpaka tuajiri walimu wa kutosha katika shule zetu zote. Lakini kuna vijana wengine wanasema wao hawataki kazi ya walimu ama ya polisi, waliambia rais na serikali turudishe ile program ilikuwa imepotea zamani kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Na mmesikia rais ametangaza siku ya Madaraka tarehe 1 akiwa Homa Bay ya kwamba hii serikali sasa imerudisha ile program ya zamani ilikuwa imekufa. Ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, saa ingine ikaitwa Kazi Mtaani, sasa tunaiita Climate Works, Kazi Mtaani. Tumeanza pale Nairobi na vijana 20,000 kusafisha mito, kusafisha miji yetu, kupanda miti, mazingira yetu isiharibike. Na rais ameamrisha ile pilot project tulikuwa tumeanza Nairobi tuilete katika kaunti zote 47 za Kenya na sub county 482 za Kenya. Kwa hivyo hiyo program vijana wana apply kwa mtandao na inafungwa kesho. If you have not applied, please enroll if you want to be part and parcel of the Climate Works Kazi Mtaani. Na itakuwa kila mahali hapa, hata Yatta tutaandika vijana kufanya hiyo kazi. Watusaidie kulinda mazingira, kupanda miti, kusafisha miji na wao wapate riziki yao ya kila siku. Tuendelee na hiyo kazi mtaani jameni. Ndio vijana wawache kukaa sokoni bila kufanya chochote na kuingia kwa mambo ya pombe na bangi. So that program is back and we are going to make sure we employ at the beginning 110,000 youths across Kenya. Lakini tukianza nao tutaongeza wengine tukiendelea mbele. Wale wanatafuta kazi mitandaoni, about 500,000 young people now are working digitally. Wanafanya kazi mtandaoni. We want to increase that number. Ndio unaona tunajenga ICT hub. Zile tunajenga kwa soko, zingine tunajenga kwa TVET. Kuna zingine zinaitwa Jitume Lab. Sijui kama hii TVET yetu iko na Jitume Lab. Wale wako hapo waniulizie, kama hakuna tutaweka Jitume Lab hapa ili wanafunzi wapate kazi mtandaoni ya ziada, wapate mapato, waache kusumbua wazazi wao na pocket money. Vile vile wale watoto wanapata kazi nje, wewe kijana, msichana, mvulana, ukipata kazi nje usijali, wewe enda fanya pale, bado uko na nguvu, lakini usipotelee huko. Ukienda pale uanze kutuma pesa nyumbani, uanze kusave hapa nyumbani, usisave kule, usave hapa, ujengee wazazi nyumba, ujijengee nyumba. Kama wewe kijana hauna mke, uoe hapa hapa nyumbani, usiende kupotelea huko. Kama wewe ni msichana, ukuja uolewa hapa. Ukikaa 5-6 years na umetengeneza pesa kidogo na umesave, umeinvest, urudi hapa, run your business, help us to build our country. Hiyo tunaita program ya kazi majuu ambayo imesaidia zaidi ya vijana 200,000 na kitu tangu Rais Ruto aingie mamlakani. Tunasonga mbele kutafutia vijana wetu kazi. Jambo la sita ni mambo ya afya. Afya ni muhimu. Tumekuwa na NHIF. NHIF haingekubali wewe ujiandikishe ukuwe mwanachama kama hauna kazi na hauna payslip. Na watu wengi hawana payslip.
Watu wengi Kenya hawana payslip, ni mahasla wanatafuta tu maneno hapo. So ndio tukasema, tukakuja universal health coverage. Every Kenyan must have a medical card. Ndio tupunguze harambee za bill ya hospitali. Ukiwa mgonjwa, ukienda hospitali, ile bill ilipwe, ipunguzwe, hata kama itabaki kidogo, itakuwa afadhali. Hautauza shamba, hautauza gari, hautauza nyumba, ama hautafanyisha harambee. Ndio umeona ya kwamba tumeleta hiyo program ya SHA Taifa Care. Under NHIF tulikuwa na Wakenya milioni 8 peke yao walikuwa na kadi ya bima ya afya. Leo hii tume roll out SHA just one year from 2023 there 2024. Sasa 23.7 million Kenyans are already enrolled kwa Taifa Care, maneno ya SHA. Na bado tungetaka ifike 30 million, 40 million, 45 million, 55 million, every Kenyan, mzee, mama, kijana, mtoto awe na kadi ya afya. Jambo la saba ni mambo ya stima. Mnajua ya kwamba stima ni muhimu sana. Hii kazi ndogo ndogo ya kinyozi, ya saloon, ya welder, wale wanachomelea chuma huko vijijini, kama hakuna stima, hizo biashara ndogo zote zinakufa. Niguo kana tiguo? Si ni kweli jameni? Na pia kwako nyumbani unahitaji stima. Ndio umeona sisi watu ya Kenya Kwanza tukaandika kwa manifesto yetu ya kwamba stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Nyumba yako iwe ya mawe, iwe ya mbao, iwe ya mabati, iwe ya matope, iwe ya nyasi, wewe tukuwekee stima, ukijitahidi kujaribu kuona kama utapata nyumba ingine afadhali. Si stima ni mzuri jameni? And we want to connect every Kenyan home with electricity. We have covered some progress, lakini bado iko kazi na tutaendelea kuifanya. Hapa Machakos tumetoa bilioni 1 na laki 4 na bilioni 1 na milioni 400, 1.4 billion ya kuongeza ile manyumba haina stima hapa Machakos na ile vijiji hakuna stima. Inaitwa Last Mile Connectivity Program. 1.4 billion shillings to connect an additional 6,500 homesteads here in Machakos County. Na katika hiyo pesa ya Masaku 1.4 billion ya kuconnect 6,500 households ya Masinga, no sorry, ya Yatta. Nilikuwa Masinga last week. Ya Yatta ni 70 million to connect 500 homes, na nikiangalia hiyo pesa ni kidogo. Hiyo pesa ni, nataka niwaulize, mnanituma mimi nishikane na hawa viongozi wenu, kina Kawaya, kina Basil, kina Natasha, kina Nimrod, kina Mutuse, tuende kwa rais, hii pesa ya Yatta iongezewe, hii pesa ya stima iongezwe isiongezwe? Iongezwe isiongezwe? Niende nikawapiganie mupate stima tukiwa na hao viongozi wenu, tutafute rais, hii pesa iongezwe. Wangapi wananituma niende nitafute? Bas. So hiyo ndio maneno imetuleta hapa. Najua watu wengi wanasema tunakuja tu kuchanga alafu tunaenda. Hii kuchanga is just part of the many things that we are doing, and we need to tell the people what the government is doing. Sababu kuna watu wanaendesha propaganda hapo, hakuna kazi inaendelea, sijui hakuna kitu imefanyika. Nimetaja mambo mingi na iko ingine mingi, wakati hautoshi kutaja kila kitu. So mimi naenda kuwaongezea stima ama namna gani? Si hapa Yatta ni nyumbani kwangu pia. Ni musie kana ti musie? Masako ni musie kana ti musie? Wangapi wanasema Deputy President ni musie, ni musie, ni musie, ni musie, ni musie? Ni musie, ni musie, ni musie, ni musie, ni musie. Ni musie, ni musie, ni musie, ni musie. Ni musie, ni musie, ni musie. Eh? So jambo la mwisho ni mambo ya lelu. Ni mwize lelu.
Mkwenda lelo. Eh? Ukwenda lelo. Ukwenda lelo. Sasa hao viongozi wenu wamefanya kazi kubwa sana. Huyu Kawaya, huyu Mutuse, huyu Nimrod, Mama Recho, ule Recho Kaki, ule wa Kitui, hii timu yetu hii kina Mwalio wamefanya kazi kubwa sana, kwa sababu hao ndio wako upande ya serikali na hawaogopi kutetea watu. Wamenisumbua, wamesumbua mawaziri, wamesumbua rais. So barabara sasa, kwa sababu tumeanza program ya barabara ambayo ilikuwa imesimama kidogo, kwa sababu pesa ile ilikuwa tu ya kujaribu kupambana na gharama ya maisha, mambo ya kilimo ambayo sasa imeonyesha dalili ya kupanuka. Sasa tuko na pesa ya kufanya barabara ambazo mungetaka tufanye hapa, na mimi nimesikia ile maneno mmesema ya barabara na ile mnataka tuanze nayo. Kuna zingine hapa Kawaya amesoma, tukingojea hiyo ya Kawaya, na nimeandika, tukingojea hiyo mmesema, nimesema, nimeambiwa ile tutaanza nayo ni barabara ya kutoka Matuu kwenda Ikombe kwenda Katangi. Mnanituma niende nikatafute barabara ya kutoka Matuu kwenda Ikombe ifike Katangi, barabara ijengwe isijengwe? Mnataka hivyo? Mnatumana kwa rais aweke lami hiyo ya watu yetu ya Yatta. Wangapi wanasema barabara ya Matuu mpaka Katangi? Asante sana. So nyinyi mkiniangalia, mimi mkiniangalia, hiyo barabara itajengwa ama haitajengwa? Niangalieni vizuri, itajengwa ama haitajengwa? Mimi nakaa kama mtu ya kuongea tu hivyo. Hiyo barabara tunaenda kusukumana nayo, lazima ijengwe. Na haitachukua muda. Haitachukua muda. Kwa sababu hii kazi nimepewa ya kusaidia rais nikiwa deputy president. Kazi yangu ni kufika kwa wananchi, kusikia mahitaji ya wananchi. Mimi napeleka huko kwa rais, anaamrisha, maendeleo inakuamurika, wananchi wanakaa mzuri. Niendelee na hiyo kazi nisiendelee? Kazi ya kusaidia rais, barabara ipatikane, stima ipatikane, masoko ijengwe. Niendelee ama nisiendelee jameni? Ama mnataka wale mtu anaenda kupiga rais hapo alafu sijui nini, mashindano ya bure? There is only one leader at a time. There is only one leader at a time. Dunia inakuanga hivyo. Yeah, ule anataka kuwa leader angojee siku ingine. Right now we have only one leader. So mimi hiyo kazi ya kusaidia rais ndio Machakos ipate maendeleo, Yatta ipate maendeleo, taifa la Kenya lipate maendeleo sehemu zote. Hiyo kazi nitaifanya kwa ushupavu, kwa bidii, kwa ustahili, vile inastahili. Taifanya sana, taisukuma mbele kama gari ya miraa. Niendelee nisiendelee jameni? Wangapi wanasema niendelee na hii maneno? Bas, kwa hivyo hiyo barabara ingine wacha tupate hii ya kwanza, tutakuja hapa tukileta contractor, ndio sasa tuende tutafute hizo zingine. One at a time. Ama namna gani? Yeah, hatutaki kuongea mengi, let's start with the first road. Si mmesema hiyo ndio ya kwanza? Tuanze na hiyo. Matuu, Ikombe mpaka Katangi. Hiyo ndio ya kwanza, eh? Alafu tutaendelea huko mbele. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Nimeshukuru kuwa hapa nyumbani, na mimi nataka mkihesabu marafiki wenu muniweke kwa hiyo listi. Wakati mnahesabu marafiki, hata mimi muniweke, na muweke Rais Ruto kwa list ya marafiki zenu. Ama namna gani? Hiyo mambo yote tumesema yeye ndiyo ya kuamrisha. Ama namna gani? Sisi ni kumwambia, yeye anaamrisha. So mweke kama mmoja wa marafiki zenu. Na Mungetaka Rais Ruto atembee hapa? Akuje Yatta asikuje? Akuje hapa? Akuje hapa? Wangapi wanasema Rais Ruto amekaribishwa hapa? Si kuna watu walikuwa wanasema rais hatakikani huku? Hamkusikia wale watu walikuwa wanasema barabarani ati rais hatakikani? Mukwenda musumbe auke kwito? Musumbe auke kwito? Mboni haina maoko mama kuwa musumbe, musumbe, musumbe auke, musumbe auke, musumbe auke. Yeah. So na wakati rais anakuja, akuja na hao viongozi wenu. Hao viongozi wenu wote. Kina Kawaya, kina Mutuse, kina Mbai, kina Mwalyo, kina Anastasia na Mama Rahab. Nimeona Mama Rahab wa maendeleo yako hapa. Yaani hakuja na hao wote. Na mimi nikiwa deputy president, mungetaka wakati rais anakuja nikuje ama nibaki Nairobi? Hata mimi nikuje? Nikuje hata mbele yake? Na akienda nibaki? Wangapi wanasema hata deputy president? Asante. Asante sana, asante sana. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. I wish you God's blessings. Vile vikundi ambavyo mtapata msaada, endeni mpanue biashara zenu. Wale watu wanawaringia huko Nairobi wako na pesa, wako na uwezo. Huku mashinani shida ni mingi. Kuna mama anauza mboga, stoko yake ni shilingi 5,000. Hapo biashara yake stock 5,000. Huyo mama akiongezewa hiyo 5,000, aongezewa another 5,000, ifike 10,000. Iko makosa? Iko makosa jameni? Najua watu wengi wa siasa wamezoea kungojea siku ya campaign ndio wanakumbuka wananchi. Ndio wanakuja na reflector ya kupatia vijana wa bodaboda wawapigie kura. Ndio wanakuja na apron ya kupatia mama mboga apige kura. Sisi tumesema tunakuja saa hii wakati hakuna campaign, wakati hakuna kura, wakati hakuna uchaguzi. Iko uchaguzi saa hii? Iko campaign saa hii? So this is the best time ya kusimama na wananchi. Ndio siku ya campaign, kila mtu aseme mambo yake ile alifanya akiwa kwa ofisi. Ama namna gani? Si hao watu wanazunguka hii, hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Kila mtu amekuwa kiongozi. Ama namna gani? So kila mtu aseme siku ile alikuwa kiongozi alileta nini hapa? Ama namna gani? Na mimi nitaeleza, rais aeleze, msaidizi wa rais aeleze, wakati alikuwa deputy president alisaidia kusukumia Wakamba wa Masako na Yatta nini? Ama namna gani? Kila mtu atoe rekodi yake siku ya campaign. Na huyu ndugu yangu huyu Mheshimiwa Kalonzo, mimi namheshimu sana. Mimi nasikianga siongei mambo mabaya ya ndugu yangu, sababu alikuwa vice president wetu zamani under President Mwai Kibaki, na tunaheshimu mtu amefika hiyo kiwango, ni mtu ya kuheshimiwa. Ya? Ile tu tunamuuliza vile Mungu amemsaidia alifika mahali alifika, aanze sasa kutafuta viongozi vijana kutoka sehemu hii na kuwalea, ndio kesho hata hao wapate nguvu, wafikishe jamii na taifa mahali labda hakufika. Nikisema hivyo iko makosa jameni? Sianze kulea hawa kina Kawaya, asione kama ni maadui. Kawaya ni kijana mdogo ama namna gani? Alee hawa viongozi ama asiwalee? Na mimi niko na heshima sana na former vice president Ato, na mimi huwezi kusikia nikiongea mambo mabaya kwake. Na hata ule kijana yake mkubwa, mimi ndiye nilikuwa profesa yake kule university, kule Kennedy. Mimi ndio nilimnyorosha mpaka akakuwa mtu mzuri, nikamtafutia shule hata Australia, kaenda kaongezea masomo. Sasa ni mtu ya maana, ako kule Yala. Kwa hivyo mimi niko hivyo, lakini kuna watu nimeona wananyemelea ndugu yangu mkubwa kujaribu kumdanganya na kumuingiza kwa siasa ambazo sio siasa za type yake. Kwa sababu Kalonzo ni mtu ya heshima, hana matusi. Lakini kuna watu wamemnyemelea, wako na siasa ya chuki, kisirani, kiburi, nyongo.
Hata wanasema sijui cousin, sijui nini. Sasa mimi naomba Kalonzo aanze kulea hawa vijana na akuwe mzee wetu, tuwe tunamheshimu, tunaenda kumuuliza advice. He has already done a good job. He has served the country well, rising to the office of vice president, and him and President Kibaki, they did a good job during their time. Hii watu wengine wanamchokoza hapa na kumfunza mambo ya matusi, wakwende kabisa. Waende wasiende jameni, waende wasiende. Siku ile mtu alikuwa na kiti kubwa akukanyanga hapa Yatta. Alikanyanga hapa, alichangia wakina mama, alileta barabara, alileta stima, alileta hata bwaho. Lakini saa ile kazi imekwisha, sasa ndio anaanza kuwa rafiki. Na alisema kwa kamba kura ni kidogo, sijui kura hamuna shares, sijui mutengwe. Huyo ni rafiki kweli? Mimi nawauliza hivi Mbaito, mniangalie vizuri. Mimi si mnaniona? Mnaniona vizuri? Si mnanijua? Mkiniangalia hivi na ule mtu ya shares na mtu ya mitego na mtu ya kusema Wakamba hawana kura na mtu ya kudharau viongozi wengine na mtu ya kisirani na chuki na ukabila, kati ya mimi na mtu ya mitego, nani anakaa kama rafiki ya Wakamba? No, wacha niulize tena jameni. Wacha nirudie, wengine hawakusikia. Muniangalie vizuri. Mimi ni mwana musi, ni mwana wa musi. Mimi mkiniangalia na ule mtu ya mitego, mtu ya ukabila, mtu ya kisirani, mtu ya kusema watu wabaguliwe kwa sababu hawakupiga kura, mimi na mtu ya mitego, nani anakaa kama rafiki ya watu ya Ukambani? Ni mimi. Ya ukweli. Zoni haina maoko mama kuwa. Hao watu wapotee kabisa, wakwende kabisa, waende wakiendanga. Na ikifika siku ya kampeni tutanyoroshana nao mbaya mbovu, kwa sababu wanadanganya watu. Naenda unadanganya watu, unagawa hawa watu, unaweka kona hii. Kenya ni moja, we have one country. Na sio lazima ubague mtu fulani ndio mtu mwingine asaidike. We can all benefit from the resources of our motherland. Every Kenyan can have a piece of the national cake. Somebody doesn't have to lose for another one to gain. Ama namna gani jameni? Ama mnataka watu ya ukabila? Mnataka watu ya ukabila? Hiyo sera nasema ndio sera ya serikali ya Kenya. That is the position of President William Ruto. Every part of Kenya deserves equal treatment because they are taxpayers. Doesn't matter how they voted. Somebody's vote is their choice. And somebody cannot be punished for voting in any way. And whoever is elected becomes the leader of everybody. Those who voted for him, those who did not vote for him. Ile iko ni kubembelezana. Ndio mbele wale hawakutupigia kura watupigie. Ama namna gani? Sio kwa kifua kubembelezana namna hii namna hii, kusikizana namna hii, alafu tunawafanyia maendeleo, tunaleta barabara, tunaleta stima, tunatafuta bei ya nzoo na bei ya ndoko na bei ya maembe, ya bei, ama namna gani? Alafu kura ikifika wananchi wanapiga kura kwa hiari yao. Ama namna gani jameni? Akamba mwasiata mwasiata nindane nanesa. Mungetaka nirudi hapa jameni? Wacha nione wale wamesema nimekaribishwa hapa. Wacha nione wale wako huko, wacha nione wale wako huku. Asanteni sana. Wakati nimeambia rais nakuja hapa, ameniambia niwasalamie, akaniambia atakuja na atakuja next month. Mwezi ujao atakuja. Atakuja next, na nimwambie aharakishe hiyo tarehe next month mapema. Si mapema ndio best? Si mapema ndio best? Mtakaribisha rais. Mtakaribisha Rais Ruto huku.
Alafu mwisho akaniambia amesikia kuna hii program imetengenezwa na viongozi hapa. Na hao viongozi ni viongozi wazuri. Si hao viongozi ni wazuri? Sio mama huyu msichana Anastasia ni kiongozi wetu mzuri hapa. Si hata Basil ni kijana yetu. Lakini mkiona mheshimiwa ni rafiki yangu sana na ni rafiki ya rais. Na tunajaribu tuende pole pole. Mwambie awache kuogopa. Mwambie awache nini? Si ndio? Na mimi naona hii barabara ikianza kutengenezwa, naona mambo itabadilika hapa. Kweli si kweli jameni? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo rais amenituma na ako na salamu yake iko hapa, nitawacha hapa. Hiyo vikundi mjipange nayo, mkingojea barabara, mkingojea stima, mkingojea kiwuo. Ama namna gani jameni? Nimekwenda kiwuo. So mkingojea kiwuo na barabara na stima na hostels na kazi kwa vijana, vikundi ambavyo viko hapa mjisaidie, muongeze stock yenu. Hiyo ndio bottom up. Hiyo ndio bottom. Hiyo ndio bottom. Niseme vile rais amenituma? Niseme nisiseme? Kwani mnajua? Vile mnakaa ni kama mnajua. Mko na leakage. Kwani mnajua ni 50,000 ama mnajuaje? Sio 50? Ni 100,000. Ni 150. 300,000. Aongeze. Aongeze. Ifike 500,000. Aongeze. Aongeze. Ifike 700. 900. 970. Lazima ifike 1 million. Ifike 1 million. Bado aongeze. Ifike 1.5. 1.6. We, leo mko na maneno jameni. Yes, rais ametuma salamu zake kwa upendo mwingi kwa sehemu hii, mchango wake binafsi, personal donation, shilingi milioni 3. Wacha nione salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Salamu ya rais. Thank you. Twende tenesa. Twende nesa. Na mimi kama deputy president, mwana wa musie, mwana wako kwito, hata mimi mnataka nichange? Hapana. Si mimi niko nyumbani? Hata mimi nichange? Ala, hata mimi nichange? Ni lazima. Kwa nini? Kwa nini? Unajua, si mimi nimejaribu kuongea vizuri. Hamwezi nisamea. Ni sawa, vile mmesema nitafanya. Nimekubali vile mmesema. Lakini mimi mjue yangu si mingi kama ya rais. Mimi ni deputy president, mimi si rais. So hata 100,000 ni sawa ama namna gani? Why? Haitoshi? Na 200,000, 300,000, ati nitashindwa na Kawaya? Kwani Kawaya akinishinda iko makosa gani? Kwani Kawaya akinishinda iko makosa gani? Unataka 400,000, 500,000, 800,000? Lazima niongeze. Hey, leo nimepatikana. Ifike 920,000. Ifike 1 million. What do you mean? Muko serious? Hapana. Oh, ni two term. Muko kwa two term. So nifanye two term. Wangapi wanasema two term, two term, two term, two term, two term? Wangapi wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term? Two term, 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 two term. Two term, two term, two term, two term, two term, two term. Hey, kama hiyo ndio amri, nimesalimu amri. Simulisikia mimi ni mtu ya kusema yes sir. Simulisikia naambianga mkubwa yangu yes sir. Akinituma kazi namwambia yes sir.
Akiniambia tafutia watu ya Masaku barabara, nasema yes sir. Hata mimi hiyo yes sir, sio rais mkubwa yangu peke yake naambia, hata wananchi na waheshimu. Hata wananchi wakisema kitu nasema yes sir. Si nyinyi ndio mnaajiri kila kiongozi? Hao maofisa wakubwa unaona hapa makomishona na mapolisi, si pesa yenu ndio imewalipa mshahara? Si nyinyi nimemwajiri mshahara wa mbunge, nyinyi ndio mnalipa na kodi yenu? Hata rais, si nyinyi ndio mmaajiri? Nyinyi ni wadosi wadosi, si nyinyi ni wadosi? Nikisema yes sir kwenu iko makosa? Wacha nione wale wanasema yes sir, yes sir, tuendelee, tuendelee. Asante sana. So hata mimi nimeongeza hiyo pesa ya rais, na kwa sababu mmesema vile mmesema, nimeongeza na 2 million. Si wale wengine walikuwa wameongea na wakatoa pesa. Wacha niulize Mama Rehab, iko mama yetu hapa anaitwa Rehab Mwikali, chair wa maendeleo ya wanawake, na ukiwa kiongozi wa sehemu hii. Wapi nduru ya Mama Rehab jameni?
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. Akamba nimwona mwana witu, nimwona kusia ni kusia, nimwona kusia ni kusia, ngethi cia mwana siva, ngethi cia mwana siva. Your Excellency, after you have spoken, nimeweka speech yangu. We are extremely humbled. Ne munene nye ndina ndeto cia unena tondu maundu onthe ala ngwenda unena, maundu ma kiwu, maundu ma masoko, kila kindu ni waweta. Ile kitu, Your Excellency, nitaongeza ni kusema tulipoenda kuona rais kama Wakamba, niliitwa pia kama maendeleo ya wanawake na tukaongea mengi. I have a meeting with the Minister for Water. Tungehitaji water pans. Hapa tuchimbiwe water pans kila pahali. Tufanye kitchen gardens. Ile ingine nilimuomba marais ni maneno ya matangi ya maji. Wacha nitaje, atutolee ushuru tupate matangi ya maji 10,000 liters. Akajaribu kuniambia 3,000, nikamwambia Your Excellency, kwetu kuna ukame. Kukiwa na ukame, matangi kubwa itaweka maji. Hiyo ni tangi ya Machakos, hiyo ni tangi ya Tharaka, hiyo ni tangi ya Wajir, hiyo ni tangi ya Baringo, kwa sababu kiti yangu ni ya Kenya mzima. Ingine, Your Excellency, ni mentoring program. Tuko na shida ya watoto wadogo. Ile kitu nimefurahi, Your Excellency, ni kusema maneno ya Mother House. Wale tumesafiri, you and I, tumeziona Ulaya siku nyingi. Ciana ila nini cia akatesa manana make kuunthi na ikomia mwana kuya yulu. Pai undu uvitukite usu. Pe undu uvitukite usu. Lakini pia watoto wangu ni waombe, mimi ni grandmother, Your Excellency. I know you have a Mwende as a daughter. My Mwende is a granddaughter. I saw that somewhere.
Thank you.
Ni waombe watoto waache kuzaa na miaka 13, 15. Ciana nisomei. Ciana sikiata.
Isome.
Ciana sikiata.
Isome.
Na vijana wetu tunawaomba, patieni wasichana nafasi. Hata sisi siku moja tulikuwa wasichana na tukaambiwa na wazazi tujaribu tusome kwanza, ndio tutarudi hii mambo ingine. Na hiyo mambo ingine ukiolewa haina mwisho. Hata sijui ni kitu gani mnakimbilia. Musome kwanza, mfanye training, ndio mtaenda kuingia kwa harusi. Your Excellency, because you are coming to Kithimani, if I heard right, of course you have lunch in my house.
Yes, yes. Okay.
I'm going to cancel everything to have you for lunch in my house.
Sawa mami. Thank you, ma'am.
Mengine tukwambie.
Amen.
We want to say as women of Kenya, we are indeed very happy with the progress we are seeing.
Thank you.
Yale tu nitakuomba ni muweke security ya kutosha, tuache kuona wamama wengine wakilia, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. When you see a mother crying, a mother has lost a child, si kitu kizuri kwa inji. Kwa hivyo wekeni security kuosha hata hiyo ma police stations, muweke watu kabisa, kwa sababu mimi nikiona wangu akija ninacheka, nirudi nione mwingine analia. Your Excellency, you are a man of God. We can hear you.
Ya mwisho ni kusema ile siasa haina maana. Hii ni wakati ya development. If I have heard right, kama nimesikia vizuri His Excellency, hii ni wakati ya kazi. Kama pia nimesikia vizuri, ametuambia ile heshima ako naye kwa the former president His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi niseme his wife Pauline was my classmate. Tulitoka form 4 1973, we are now in God's years. So ni family mimi ninafahamu vizuri sana. Lakini pia mkae chini muongee. Usitutume, tunakutuma wewe.
Sawa, sawa, sawa.
Si ni mwamutuma hii? Ni mwamutuma? Ni mwamutuma?
Sawa.
Mwamwiata akamanthe mwana witu, cionthe ni ciana citu.
Yes.
Mwana ni mwana vai wa mbere na wetina, nitwetikilana tumekutuma Your Excellency. Na kwa sababu ya masaa niseme kwa niaba ya maendeleo, our line sisi ni kama jeshi.
Yeah.
We work with the government of the day. That is exactly where we are. Wana maendeleo wako hapa kutoka county, kutoka sub-county. I have all the 8 sub-counties here, Your Excellency. I got notice a bit late, but we do things like this.
Thank you.
With those many remarks, Your Excellency, thank you for coming. This is my sub-county Yatta. Unajua nilitoka huko kwenu Mbeere South, nikaja huku 47 years ago, na hakuna siku nimeacha mboma yangu.
Yes. Hey.
Ibeti sobe imesie, ibeti mwigata. Ona musaya akuti hata wakwa ndiye 2017 ni oku kwenu. Tiwoi ibeti ni usobea musi na isobea ciana na muisobea ka mwana. Mwenyezi Mungu awabariki, Your Excellency.
Amen. Wapi makofi ya mama?
Greetings, greetings to the president.
Thank you very much.
Mwambie Yatta amekaribishwa, afike mapema, tumpatie chakula, asiende na njaa kama wewe.
Yeah.
Asanteni sana.
Maito Nyasia Nyesa. Mama ameongea mzuri. Thank you very much, mama. Mama ameongea vizuri sana. Wapi makofi ya mama Rahab? Well done. Asante. Ametetea hata wasichana. Wakati anatetea wasichana naona vijana wanaangalia hivi hivi. Lakini sasa hiyo ndio kazi ya mama. Yeah, she has spoken very well. Wacha sasa nimuite Anastasia Mwendo. Wapi nduru ya Anastasia Mwendo jameni? Wapi, wapi salamu, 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 salamu?
Love. Asante sana Your Excellency, viongozi wetu kutoka Ukambani and all protocol observed. God is good and all the time. Ndia mutabisie ngamwitisia maundu maseo. Ndia mutabisie nimuona itoka. Nataka kushukuru sana Deputy President nikiwa nimeketi pale. Zile vitu nimeandika hapa umetaja zote. So tunakushukuru sana kwa hayo mambo mazuri ambayo umefanya. Na viongozi wetu huku Ukambani tunawashukuru sana. Na ende nithitwe ndimwia no twinenianisie pa serikalini tiwo mbaitu mwachawo chandwa imataka kati serikali tuthukuma nayo kindu kicho muthi no chetu muthi. Kwa hiyo ala mate serikali twendo meata. Twendo meata. Na ithie moko maitu ni mabingu pyu andu othe mekata moke pa serikali na ithie tuinondo. Your Excellency, principal wa hii shule kuna vitu kadhaa ameniitisha, lakini zote mbili umesema. Umesema kuhusu
Jitume na hostels.
Jitume na hostels. Pia ame request 3 phase, ile iko hapa ni single phase, na pia ameomba plumbing workshop.
Sawa.
Na pale ambao tumeland, yule head teacher wa pale ametu request dining na dormitory. I'm sure utaenda uangalie hizo vitu.
Sawa.
Kabla niketi, Your Excellency, kuna maneno imetusumbua sana huku kwetu, especially I think ni Machakos County. Wale CHPs, na umefanya vizuri umeongelelea mambo ya CHPs. I know the national government huwa inalipa 2500 na inaingianga on time. Ile ingine 2500 inalipwa na county government. Hapa Machakos wanapata 2433 shillings. Tunataka kujua hiyo ingine inaendanga wapi. Na tunajua pia mnaambiwa muende kusema hizo kits mnatumia zinatoka wapi? Si mnajua mnaambiwa zimetoka wapi? Kwa county na zinatoka kwa national government.
Kwa national government.
Kwa hivyo tunaomba watu wetu waambiwe ukweli. Tuache kuambiwa serikali haifanyi kazi na inafanya kazi. Nikuje upande wa maji. Our chair wa our MD wa National Irrigation Board wametupatia projects za 400 Za 545 million. Kuna Mekilingi, Mekilingi ndio bano etina. Ninajua kuna watu wanasemanga ni wao wameweka, hiyo imewekwa na national government. Kuna Kisiki, hiyo ni project ya 320 million imewekwa na national government. Tuko na market ile mheshimiwa umesema, Your Excellency, ile ya Kithimani iko at 65%. Niliona kuna watu walikuwa wanasema ni ya county government, hiyo ni ya national government. Nataka tuambiane ukweli watu wangu. Ni sawa? Kuna mambo ya stima ambayo tumewekewa markets tatu zote ziko 100%. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Kawaya. Wakati ulikuwa chair, wewe ndio ulitusaidia tukapata hizo. Na ile ya mwisho kabla niende kuketi. Hapa Katangi si kuna market hapo? Hiyo market ndio imeanza iko at 15%, but the national government bado inafanya kazi. Umetu promise matu. Ende na andu maitu maya atai. Ende mwiko na serikali ne tuthukumite. Ende no mwewe muyomba itu na mwiko na ngatia serikali. Na ende twasya ni chao two term. Tumesema ni nini? Ni ngapi? 10 bila?
Break.
10 bila?
Break.
So tumsupport Mheshimiwa William Ruto na wale viongozi ambaye mnaongoza vikundi hapa. Ninaomba tukimaliza mnione pale kando. Nataka kutoa mchango yangu yenye sikutoa. Kuna kijana ametoka huku kwetu, yule amejenga pavilion pale State House.
Siana. Anaitwa
Anaitwa Elijah Kili.
yeah.
Ni kazini yangu, amenitumia 100,000.
Iko 100,000 ya Elijah Kili, wapi makofi?
Nimetumiwa 50,000 na Ted. So in total niendia muyenga kwitia.
50,000.
Kwa ndietisie, ona ndietisie kichoka. Kwa umba itu nyena nenga na 150 nyena marafiki makwa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. God bless you. Bas, mnataka soko hapa ama iko nini? Kuna mzee hapo sijui alikuwa anataka nini? Mambo ya kanisa. Sawa. Kanisa gani hiyo? Ya Ngombolo Catholic. Sawa, tumesikia mzee. Haya, asante. Asante sana. Na hiyo mambo Anastasia amesema na Mama Raha wamepewa kazi na rais. Hao sitaki waongee. Labda mtu aseme jina yake na ile shirika anafanya kazi, alafu achange kwa sababu ya vikundi vyetu. Ama namna gani? Neguo, wapi hao directors wakuje wote? Asante.
Mwĩai nĩ mũseo
Huyo ni CEO wa, wacha ni kuintroduce.
mavinda onthe.
Huyu anaitwa Mwasia, ni engineer. Ya, anaitwa Engineer Mwasia. Wa wapi? Wa hapa. Na huyu amepewa kazi na Rais Ruto, ndiye Chief Executive Officer wa National Irrigation Board. Hiyo mambo ya kiuo, mwenye ako na hiyo maneno ndio huyu. Wapi makofi ya Engineer Mwasia? Endelea engineer.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Ni mwana ni musyi kwakwa ikondo Kithimani tio mumbisi ngili ana kwa umunthe nundu wa His Excellency.
Asante sana. Next. Thank you very much. Peana pale. Engineer pale.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Newie maja pomwe na bayeto na itutu ya chapololo etu ya chata. Peke hata. Peke hata. Nita Engineer Mutevu, nafanya kazi na NGAAF kama regional director. Asante.
Wapi makofi ya engineer jameni? Thank you very much. Next. Wanasema uchange.
Haya, nitatoa mchango yangu ya 20,000.
Walisema hapa hakuna mtu atatoka hapa bila kufanya hiyo kitu. Ama namna gani jameni? Si ni nyinyi mmesema?
Asante, Your Excellency. Mwai ni museo mavinda onthe na kwa nito Mwasia Ben Mwasia kuma kuya Kitui West. Ninengetwe wia ni His Excellency the President ni the Commissioner mutheani wa kwa mbesa cia serikali kana ila itawa Commission on Revenue Allocation.
Makofi jameni. Basi.
Na yu mbesa isu na Undu no neighbor wa musala, Your Excellency.
Yes.
Wale marafiki yani alikuwa wanasema wamempatia pesa, yangu ilikuwa hapo 30,000.
Okay. Thank you very much. God bless you.
Mwini museo mavinda onthe.
Bas. We are in museo.
Your Excellency, my name's David Kenyai. I'm a Senior Deputy Director, State Department for Social Protection, na hapa ndio nyumbani. Kwa hivyo niko nyumbani, niliambiwa mnakuja, nikasema because huwa tunahusikana sisi wote watu wa hapa, nikasema tutakuja, nitapeana 20,000.
Thank you. Absolutely.
Asante sana.
Thank you very much. Asante.
His Excellency the Deputy President, mimi si appointee wa serikali. Majina yangu naitwa Annabel Ndilo, mi ni MCA wa UDA, nominated in Machakos County Assembly.
Wapi makofi ya MCA?
Nimefika nimechelewa, natoa mchango wangu wa 20,000.
Asante sana mheshimiwa.
Mbarikiwe sana na tunasema ni 2 term, 10 bila breki.
Thank you. Thank you.
Amen.
Well done mheshimiwa. Asante sana. Sasa ndio tufunge. Wacha nimuite mbunge wa Kibwezi West, Mheshimiwa Mwengi Mutuse. Wapi salamu za Mutuse, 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 Mutuse? Mutuse, Mutuse, Mutuse.
Ninye Simba, ninye Negoyo, na kiwanza cha.
Haya, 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 haya. Sababu ya muda. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwanza nataka nikushukuru sana kwa kufika hapa Yatta. Andu maitu ma Yatta mwiai ni museo na mavinda onthe. Bwana asifiwe Yatta.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tukethanike seveni, tukethanike seveni, tukethanike seveni. Asante sana. Andu makatangi mwiba, andu mekombe mwiba, andu makithimane mwiba, nao andu ma matume kuo, nao andu ma kiwanza kwa ndolo na ndalani mwibo. Tio mwethe ndiaulwa tuyakunitwo nesa nimulilikene mwengi tuyabanga nao nesa ba mitani na mwa twekana nesa na twathukuma nesa nendo nena kwa kubi. Undu wambe, kuna watu wengi wamekuwa wakieneza propaganda ati kwamba Rais William Ruto hajafanya kazi katika sehemu za Makueni, Machakos na Kitui. Nataka nikushukuru naibu wa rais kwa sababu wakati umesimama hapa, hawa viongozi na wananchi wa Yatta leo wakienda nyumbani wako na ushuhuda kwamba Mheshimiwa Rais ametufanyia kazi na serikali ya Kenya imefanyia watu wa Machakos, watu wa Makueni na watu wa Kitui kazi kama wananchi wale wengine wote katika sehemu za Kenya. Kweli ama si kweli? Pili, nataka tukiwa hapa watu wa Yatta tumekuwa katika safari ya kujikomboa kutoka kwa umaskini. Nyinyi mnajua kwamba watu wetu wengi hapa wanaishi katika mambo ya shida. Na tumeona mahali kwingi katika nchi ya Kenya, watu wanaolima kahawa wanapewa pesa ya serikali. Watu wanaolima miwa wanapewa pesa ya serikali. Nataka nishukuru naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kwa sababu tukiwa hapa Yatta nimemsikiza vizuri, akasema hata sisi wakulima wa pulses, wakulima wa ndoko, wakulima wa nzuu, wakulima wa ndengu, kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, 63 years after independence, kwa mara ya kwanza tutaanza kupata pesa ya serikali tujisaidie kama vile wakulima wengine katika sehemu za Kenya wanasaidika. Chuni kisio kana tikisio? Chuni kisio kana tikisio? Na hiyo pia wakulima wa fruits, pakiwemo oranges, pakiwemo maembe, pia watapata pesa ya serikali. Nondo ila serikali ikwika budget. Na mwisi Musumbi na Professor Kindiki ni manambiki ya committee ya budget. Aikwiki wa mbesa ukewa andu ma Western mwako makwani maekewe. Ni mwiwa kana mwiwa? Mukewa mwako andu ma mayani maekewe. Ni mwiwa kana mwiwa? Yuni ndi ibinda ya mbe tukwikiwa mbesa ni Musumbi William Ruto. Niwo kana ti wendi? Nikende ibinda yukite Kindiki evo na kwa ngamuthengea ni mwila mbesa siekiwe nula mutumia ungi na akueke andu amakwa nikenda tuone nesa. Twimwe kana twimwe ndi? Andu ma Yatta ambai lelo wa kuma Katangi kwisile Kombe mpaka Matu tiende ukie Ruto atwika musumbi. Niwo kana ti wende? Kenyatta e musumbi lelo wa kuma Katangi kwisila Matu kuthi mpaka Matu waibo. Niwo kana ti wende?
Lelo wakuma Katangi kwesele Kombe kwesela baya Chasioni mpaka Matu waibo miaka 24 ya musumbi weta wa Moi. Niwo kana tiwo? Miaka 10 ya musumbi weta wa Kibaki na ni watutethisye muno lakini lelo waibo na ndwaikiwa lami. Niwo kana tiwo indi? Miaka 10 ya musumbi weta wa Uhuru wa Kenyatta lelo naibo lakini ndunaikiwa chao. Miaka 2 William Ruto na nubuendi 2022 matuko kenda miaka elite methelu deputy wa musumbi ni waungama baa na amwia kana lelo wa kuma Katangi kwisile Kombe mpaka Matunu kwikiwa chao. Inywe ni mwona mundu ukumwenda mukolwa niwe. Inywe ni mwona mundu ukumwenda usio mukolwa niwe. Nendo mukulia ati andu ma Matu inywe mwimbisi tuyathukumie nenu nesa yuyue ambai William Ruto mwamwitia maendeleo mwanengwa mbesa cia kuima nthoko mwiunengwa mbesa cia kuima nzuu pa mwibanda ba mutauni muyaki wa soko sienu cia utesa sindu sienu lelo wa kuma Matundu kwakwa naguo uthele yu ni mukulia i nao Kithure Kindiki na William Ruto mamwika sindu isu nenu mukameka ata andu mayata tio mwisi twikengana tuyamwitisie kula malele na mwatu nenge na wendo na twamuthukuma nesa nendo mukulia ati andu mayata William Ruto onange mathitia kana tio wende 2027 atwikite maendeleo asu monthe nenu mukamwika ata mwasya ni tuchao kamboni ala mekwasya ni tutamu sia William Ruto kii ni chawo cha andu aima kana no cha ngengano nendo mukulia andu mayata ni chawo cha andu aima kana ni cha ngengano inywe ni munena na andu angi kuu mitaani. Yesu aina amanyĩw'a 12 na ũmwe wetawa Yudasi Iskarioti ya mũsaliti kwati wa amanyĩw'a 10 na chao paatu ya andu mewa 3,000 ũvoo wa Yesu watabaniasya na kuya Yudia nthi ya chao lakini niwe sio bika ku Kenya nundu wa amanyĩw'a meana ata umunthe umukenda yata yonthe nunge Ruto ni nunga kana ndinunga ala mekwasya yata yonthe umunthe iko menungite William Ruto William Ruto William Ruto ndimina ekai ni mukulie William Ruto ni waete milioni 3 ba Kithure Kindiki ni waete milioni 2 ba pe mutongo yungi Kenya waete milioni 1 eka 3 pa yata pe mutongo yungi Kenya ona ala mumeta maitu waete milioni 1 eka isu syaetwe ba umunthe mwithi na ala wi ukutunenge i kana mwithi na ala meutwatha inyu mwithi na ala ukumia i kana mwithi na ala wa munuka alo na yuye kakai ni mukulie i inyu mwi Akamba kuya ata ni mwi maana nzau kakai ni mukulie i kwi mundu utonya kuma ngethe na akosa nzau syake akathi kwima nasyo kwi mundu utonya kuma ngethe na akosa nzau syake akathi kwima nasyo mwene nzau sya Kenya etawata mwene nzau sya Kenya etawata ni mumunenya nesa nikenda tunenge nzau syake ni mwenda tuthengeanie na William Ruto ala mekwasya tuthengeanie na William Ruto kamba wone nesa mambonye na kwoko nimukulie kana ndikamukulie kai nimukulie andu mayata inywe ndikwona ta mwi andu aima mwisinde maundu makunawa ekai nimukulie ati yola wi nthini na ola wi nza ola wiwaa muyo nu ata nimukulie ati ula wi nthini na ola wi nza ola wiwaa muyo nu chawo cha andu aima inywe nimwenda tulike nthini nimwenda tulike nthini nikenda twiwe muyo ala mekwasya tulike nthini nikenda twiwe muyo mambonye na kwoko na yuyu ambai nye ni asya ati tulike nthini nthini wa serikali ti nthini wa syindu ici ingi mukwisilasi tucioke baa kana twikacioke tucioke baa kana twikacioke. Asante sana naibu wa rais. Na nimwewa ni wisi Kikamba ni mwamanya ni mundu witu ni mwamanya ni mundu witu alo atio mwana ni mundu mwele. This is a professor of international law. Mungwatia is a professor of international na Kenya, my professor my international law, and I'm speaking as a lawyer. Professors of international law na nini? Huu ni wotumete Kenya inengwe ndaya duniani. Tuna ina mundu ungi, uwo mumwita wa Suti Kombo. Ungi unasia kana kamba maina shares. Unasia kana kamba maikaetwe maendeleo. Na sisia naona mundu aendea na kwitha serikalini twikuna miaka 5 na andu maitu mayendea na kumia. Nimumbithukisye kana mwikambe mumbithukisye. Nundu okie ba Kitui aya musumbi nina wona aku muno pyu.
Nundu wa kunenge Akamba ivila na mayao nenge kula. Tunakila sa tuithi twina kawayoyo twithi umantha lelo wenu wakuma matu kukaba mundu ucio asia nyinyi Wakamba nimeweka list ya shares hapa, kaeni huko kwanza tujenge huko kwanza, alafu nyinyi baadaye. Mumbethukisye na sisi twethe ai mundu twande yu nibekwithwa na thina. Na mantha Professor Kindiki na ake ni mwisi mia oka wani. Na mantha musumbi twamea mundu no twenukisie. Ni wenukie kana ndaenuka. Kitumi yake la mwatutumie mbungeni ni wete kana ndikawete. Mwatuiye twende tukasuvie mbai, tusuvie mbai kana twikamesuvie. Na mwatuya kana pe andu mabuthitie mbai ino, mevo kana mae mebuthi. Ni mumesi andu ala mabuthitie mbai ino. Na sisi nethia chairman wa andu ala mabuthitie mbai ino yitu ya Kamba ni woyu, na nasia ni baluka nola munene wa u chairman wo ni kenda lange monthe matunenge ndaya. Enthe kana ndenthe yu. Enthe kana ndenthe yu. Nekie nesa kana nekie naye kusuvia mbai. Asanteni sana Yatta na Mungu awabariki. Nondo kwa sababu hapa mlinipatia kazi. Miaka 10 nikafanya kazi hapa chini ya gavana wenu wa kwanza Dr. Alfred Mutua. Kanatiwo 200,000.
200,000 ya Mwengi Mutuse. Mutuse ameongea vizuri. Mwengi Mutuse ameongea vizuri.
Thank you, Mwesh.
Wacha nione salamu ya Mutuse, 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 Mutuse. Nyinyi ni watu wazuri sana. Nirudi next week. Nirudi next week. Tuangalie soko ya Kithimani na ya Katangi. Na mimi ile mambo yote nimesema hapa, nataka muende nyumbani mkijua itafanyika. To be done. Mimi ndio mtu ya kufuatilia, mimi ndio mtu ya kusukuma, mimi ndio mtu ya kupelekea rais maneno yenu tukiwa na hao viongozi, na mimi ni mtu ya kuteremsha ujumbe wa rais kufikia wananchi. Hata hiyo kanisa itajengwa. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? Inaitwa Gombolo. Gombolo. Sawa, huyo mzee amepigia hiyo kanisa debe sana. Tujenge kanisa tusijenge? Wangapi wanasema kanisa ijengwe jameni? Sawa, asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa ninaomba kwa heshima, tukitoka hapa mtaambiwa mambo ya vikundi vile mtapangana polepole ndio tupate nguvu ya kutupeleka pale mbele. So naomba wale wameketi tusimame ili tumalize kwa wimbo wa taifa kama sala ya mwisho. Alafu tukimaliza wimbo wa taifa, DJ atuwekee wimbo mzuri wa Kikamba wa kumalizia sherehe ya leo. Asanteni sana Mbaito, Mungu awabariki. Mweyai amwadhime. Ama namna gani jameni? Asanteni sana.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, wimbo wa taifa. Ombe viongozi wote wajiunge na Mheshimiwa Naibu wa Rais. DJ tupe wimbo tukimalizia. Mkono tumpungie Mheshimiwa Naibu wa Rais, mikono ya Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tumpungie tukimwambia asante kwa kuja. Asante sana, tumpungie mikono akisema asante, tuseme kwa heri.